Na tukiendeleza taarifa inayofungamana na hii, Wakenya wanaendelea kusherehekea Krismasi hii leo kwenye maeneo tofauti nchini, ikiwa ni siku maalum Wakristo wanapokumbuka siku ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Ni siku ambayo hujaa sherehe chungu nzima, mlo ukisheheni katika maeneo mbalimbali. Mji wa Naivasha hupokea wageni wengi kipindi hiki kama ilivyo ada. Moja kwa moja mwandishi wetu kutoka upande huo Willy Dennis Njiru aliye mjini humo anatupa taswira ilivyo kwa njia kamilifu. Willy Dennis, hujambo? Merry Christmas. Mnasherehekea vipi huko Naivasha?
Merry Merry Christmas. Ni mbashara katika hoteli ya Sawela hapa mjini Naivasha, ambapo kama ilivyo ada hoteli za hapa huwa zimejaa furifuri aghalabu kwa 100% kwa kila zamu ya mwaka ambapo sherehe hizi zinapoendelea. Na itakumbukwa kwamba mambo yamebadilika tangia kuzaliwa kwa Yesu, ambapo labda wale jamaa wa kusoma nyota waliweza kufika pale. Baadaye tukakuwa na wazazi wetu ambao wanatupikia chapati katika siku zile. Unakumbuka pale zile pan za kupikia unakuta kwamba kabla ya hujaweza kurudisha ile pan kutoka mahali ulipowazima, unarudisha na chapati mbili, alafu unaambiwa labda ukuje saa 10 kwa sababu saa hizi jirani anatumia. Yote 9 10 ni kwamba tunao baadhi ya wale ambao wameweza kuwa na sherehe zao katika eneo hili, watakuwa kitupa kwa mkutasari hali ilivyo. Na pasi kupoteza muda, Joni, jongea tu karibu, nieleze jina lako. Simama hapa, simama hapa. Jina lako, hali iko vipi katika msimu huu hapa hoteli?
Jina yangu ni Kennedy Muriuki, nasimamia kitengo cha mankuli ama food and beverage, na tuko tayari kabisa kuwakaribisha wageni wetu katika Krismasi ya leo. Today we have what we call a grand buffet. Na tuwezi kosa ile turkey with cranberry sauce. Wakaazi wa Nairobi, wa Naivasha wanajua sana hii sehemu ya Sawela Lodges, na tuko tayari kuwa.
Na kando na hivyo, taswira ya awali ilikuwa watu wanajipikia nyumbani, alafu labda wanatoka nje kidogo ama wananunua soda. Sasa hoteli imechukua nafasi ile kwamba watu wanaweza kuja wajivinjari na waweze kupata starehe hizi. Tofauti ilivyo wakati huo na sasa ni ipi? What have you seen evolving in the recent years?
I think what I've seen is more of the nuclear families coming together in a hotel setup, unlike the past where they used to go to Gishagi and all the other places. Yeah.
Ingawa wengine wanaenda, lakini wengine wanaweza kuja hapa. Uko na wageni kutoka what extent of the country, and maybe what does this call on the hospitality and hotel industry?
At the moment we have clients from abroad, like 30, but the majority are domestic clients from Mombasa, Kisumu. Most of them are return clients coming back for the fourth time or fifth time. Yeah.
Naam, asante sana. Huyo ni mwenyeji, wacha tusikie kutoka kwa wageni kwanza. Songea karibu, tueleze jina lako, umetoka wapi, hali iko vipi, unasherehekea Krismasi namna gani?
My name is Daniel Oloch from Nairobi. I'm here to celebrate Christmas. I think compared to the yesteryears, the hotel industry is taken over most of the festive seasons, family gatherings. And I think for me, I've been to Sawela several times. I call it home away from home because of the good experience, good food, good ambience, good service. Yeah, that is it. So I'm here hoping to enjoy the day.
Tofauti na siku zako za awali, iko tofauti gani? Unaona zamani tulikuwa tunakula nyumbani, labda tunaenda swimming ama mtoni, saizi mpaka kuna swimming karibu, mambo imechange sana.
Yeah, it is true, mambo imechange. Kitambo Christmas ilikuwa ni nyumbani, kule kuku kienyeji, chapati, mchele na kadhalika. Lakini siku hizi kwa sababu ya disposable income, wengi wanasherehekea kwa mahoteli. Ijapokuwa Kenya wakati huu tuna witness wakati mgumu kiuchumi, lakini bado watu wanasherehekea.
Haya, asante.
So tunashukuru Mungu.
Kwa kifupi kifupi tu kabla hatujarudisha Nairobi, tusikie kutoka kwako.
Yes.
Naam.
Mi naitwa Lazo, mi nimetoka Busia huko boda ya Kenya na Uganda, Malaba, na nimekuja hapa leo sababu nimeambiwa kuna entertainment. I came here yesterday. Tulikuwa na entertainment jana, we had a Christmas carol.
We had a cocktail party na leo pia tumeambiwa there are a lot of events. There's a grand buffet here na tumeambiwa we have a BBQ night, African BBQ night in the newly constructed restaurant. So there's a new restaurant we
So different, unlike it was initially. Let me just before I wind up, I'm told my time is running out. Labda kwa kifupi tu, naelezwa muda wangu unazidi kuyoyoma.
Yeah.
Kwa kifupi tu Sherehe zako.
Naitwa Maureen. Yeah, Maureen, nafanya reservations and sales. Mimi ndo nimereservia wageni wakuje hapa wa enjoy Christmas from Sawela, your home in Africa. Asante.
Asanti, nashukuru sana Rugaival. Maswala ni kama hayo tu. Ikiwa labda kwa upande wa nyuma kule watu wanaendelea kuchapa mbizi kabisa, wako kule tu, kila mtu na style yake pale, anaweza kuendelea na shughuli za kuweza kusherehekea kwa njia tofauti tofauti. Cha muhimu tu ni kwamba tuhakikishe tunasherehekea tukiwa tunachunga kesho yetu, ili tusikafanye mambo pengine ambayo yatakuwa na athari ama madhara kwetu, haswa katika maeneo ya barabara. Na kwa kifupi tu, sehemu ya Moi South Lake na ile ya Mai Mahiu, sehemu ile ni hatari sana kwa haswa wakati huu watu wanapotumia barabara hii na wengine wanachapa mtindi na inakuwa ni hatari kidogo. So ningeweza kuomba wote ambao wanatumia barabara hii kuwa waangalifu katika makutano hayo ya barabara. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Naivasha, na kurejeshea kwako mwenzangu Rugaival. Kwa niaba ya kikosi kizima cha TV47 nawatakia kila la heri katika msimu huu wa Krismasi, ikiwemo mwenzangu pale. Kwako.